Bado wako sawa. Anaitwa Cleophas Malala.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mimi kwanza ni kuleta salamu kutoka nchi ya Mulembe kule Kakamega. Leo nimekuja kumsindikiza rafiki yetu, baba yetu, naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na mimi ningependa kuomba kanisa, tafadhali tumweke Mheshimiwa naibu wa rais katika maombi. Jambo hili linaweza kaa kama mzaa, lakini yeye kama kiongozi anahitaji maombi yenyu, anahitaji mumshikilie kwa imani ndio aweze kuendelea kuwa kiongozi wetu. There is one thing mimi kama kiongozi ambaye bado nakuwa nimejifunza kwa naibu wa rais. Wakati kulikuwa na fujo kabisa, when there was a storm in his political life, wakati walikuwa na mbandua katika kiti yake, he showed a very good example na tungependa Wakenya wote wafuate mwenendo yake. Yeye alitulia, yeye hakuenda kuincite any violence against any community. Mheshimiwa Naibu wa Rais, that is a quality that I want to assure you has inspired generations and generations. Mimi ningependa kuomba leo, mnaweza kuwa mmefaulu kumtoa kama naibu wa rais. Ningependa kuomba wale ambao walipanga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, mjifunze kwake. In 2027 wakati sisi tutawatoa, pia nyinyi msilete maadamano na msilete vita. Ama mimi naongea vibaya jameni? Si wa kwetu vile Rigathi amekuwa? So mimi ni kuomba tu kanisa imshikilie kabisa na tumuombee, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Nataka kumalizia. Asante sana, tumpigie Cleophas Malala. Niko na mama rafiki yangu naitwa Gathoni wa Muchomba. Na Gathoni wa Muchomba, unajua ako na interest ndani ya Kajiado. Anti yake anaishi hapa, so she comes once in a while. Na ananiambia, "Ngogoyo, mimi ukinipatia microphone, mimi ni mama wa nguo refu." So tunakuanga na heshima kanisa. Karibu sana Gathoni wa Muchomba.
Asante my small brother Mheshimiwa Ngogoyo ambaye tunapelekana na yeye bunge sawa sawa. Nimefurahi sana kuona baba yangu pale. Mwathani agocwo baba. Asante sana. Kanitha Mwathani agocwo. Reverend tume.